Hapa tuko shule maalumu ya sekondari Patandi. Shule hii iliweza kuanza ujenzi wake ikiwa ni mwitikio wa agizo la serikali ya awamu ya 5 ya kuhakikisha kwamba fursa za elimu kwa wanafunzi wote zinatolewa. Sasa kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, baada ya kukaa na kutafakari utekelezaji, tuligundua kwamba sawa, elimu bure kwa wanafunzi wote, lakini tukajua kwamba watoto wenye mahitaji maalum walikuwa wana vikwazo vya ziada. Ilibidi tuanze kutafakari ni jinsi gani ile lengo la kuhakikisha watoto wote wanafaidika na elimu linafikiwa. Tukaja na huu mradi wa kujenga shule maalum. Hii shule maalum ni ya mfano, inaitwa shule ya mfano kwa sababu lengo la Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni kuwa na shule maalum moja kila mkoa. Kwa hiyo tulianza na mradi huu kwanza tuweze kuhakikisha vile yale mahitaji muhimu yote na mazingira muhimu yote kwa watoto wetu wenye mahitaji maalum yanafikiwa. Kwa hiyo shule hii ilianza ujenzi wake na mpaka sasa hivi imetumia shilingi bilioni 3.4. Agizo la kwanza, ningependa tunapopokea vifaa tuhakikishe vina ubora unaostahili. Kwa hiyo hilo ni agizo la kwanza. Kama tumepita kule tumekuta baadhi ya furniture, viti havina ubora unaostahili. Tumetazama kule makabati yaliyowekwa mabwenini hayajakidhi vigezo, yale kwa kweli hayapokelewi, na ninaomba yafanyiwe marekebisho, na ninatoa wiki moja yawe yamerekebishwa. Lakini vile vile mazingira ya hapa hayajapendeza. Nimemwagiza mkuu wa shule aende akaongea na mkurugenzi, hela iliyowekwa kwa ajili ya ukarabati ambayo ameshaanza kupokea ifanye mazingira haya yawe rafiki. Manake sisi hapa tunajenga, lakini kuweka mazingira, kuwe na bustani, manake na hawa watoto eneo hili limepangiwa liwe na miti ya matunda na ya kivuli kwa ajili ya wale watoto. Lakini kwa wenzetu wa Arusha Tech kuna ule mtaro wa maji ambao ni changamoto kubwa sana hapa. Ni tayari fedha zake zimeshakuja, fedha za kumalizia hizi gata vidaka maji kwenye mabati, ninaomba nayo natoa ndani ya wiki moja, tuje tukute wiki moja na nusu au mbili, tuje tukute kwamba gata zote zimefungwa. Vitu vyote vile ambavyo ni vya kununua ambavyo tayari michakato ilishafanyika viende vikanunuliwe, viweze vikafungwe. Kama tutakwenda na changamoto zote zikatatuliwa, mwakani tunapochukua kidato cha kwanza itakuwa tayari kuchukua form 1 kwa mwaka unaokuja.
Chuo kimeendelea kutekeleza shughuli mbalimbali za mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Patandi maalum kupitia kamati mbalimbali chini ya usimamizi wa mhandisi elekezi wa Chuo cha Ufundi cha Arusha ATC. Thamani ya mradi. Kutokana na fedha zilizopokelewa hadi sasa kwa awamu tofauti tofauti kutoka wizarani tangu mradi wa ujenzi wa shule hii ya sekondari uanze, thamani ya mradi hadi sasa imefikia jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 449 327,884 na senti 5. Mpango wa mradi huu wa ujenzi ulilenga kujenga majengo 10 ambayo ujenzi wake umetekelezwa kwa awamu mbili, awamu ya kwanza majengo 5 na awamu ya pili majengo 5. Hadi kufikia wakati huu Septemba 20, 2020, ujenzi wa majengo yote 10 umekamilika kwa wastani wa asilimia zaidi ya 95.
Katika maelekezo tuliyopokea kutoka kwa Naibu Katibu Mkuu, ni kweli hizo changamoto pia zipo, lakini tutalifanyia kazi na tumejaribu kujipanga kwamba kutokana na muda ulivyokuwa mfupi tuweze kufanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo tutajipanga kuanzia siku hii ya leo ambapo amepita na kukagua na kuangalia changamoto mbalimbali. Tutaanza kazi hii muda wa leo leo, na tunategemea kwa hiyo tarehe 15 aliyoisema tutakuwa tumefanikisha kwa asilimia 100.
Tumedhamiria TunaboreshaElimuYetu.